Wa zao la kabichi na walimo kwa wingi katika mkoa huenda wakashindwa kunufaika kupitia kilimo hicho kutokana na uwepo ongezeko la kushambuliwa na wadudu jamii ya dumuzi. Kihistoria, mdudu aina dumuzi awali alikuwa anashambulia mahindi pekee, lakini kutokana na tabia baadhi ya wakulima kubadilisha mazao katika shamba moja, mdudu huyo huendelea kujificha na kusalia ardhini. Kakuru Msimu ameweza kuwatembelea wakulima wa zao hilo.
Kijiji cha Simambwe kilichopo kata ya Tembela wilaya Mbeya vijijini ni miongoni mwa maeneo yanayolimwa kwa wingi zao hilo maarufu kwa jina la samaki wabichi wasiokuwa na mifupa kama wanavyoitwa na wenyeji. Ukipita barabara kuu ya Mbeya Kyela hadi nchini Malawi utashuhudia samaki hao wabichi wakiwa wamepangwa barabarani wakingoja wateja, kazi inayofanywa na vijana.
Tupo hapa tunatoa shamba tunaleta hapa barabarani, lakini laiti tungekuwa tuna nafasi kubwa ya kutoka hapa kupeleka huko mbele, najua tungeweza kuwa zaidi.
Cabbage ni kizuri sana kwa hapa nyumbani. Mimi mwenyewe nashughulika na hiyo shughuli ya uuzaji wa cabbage. Ni kweli cabbage zinatufanya tusifanye utundu wa uwizi.
Pamoja na faida inayopatikana kwa kuuza zao hilo, changamoto pekee inabaki katika kushambuliwa na wadumuzi maarufu kwa jina la ndondoma kwa lugha ya wenyeji, huku wataalamu wa kilimo wakitupiwa mzigo wa alama.
Sasa hapa tatizo linalokuja kutuasili kwenye kilimo hiki ni wadudu aina ya ndondoma. Ngine jina lingine unaweza kusema dumuzi, lakini huku nafahamika la ndondoma. Wana tabia ya kukata hivi chini miche.
Hali hii inatajwa kuchangia kutofanikiwa kwa mpango wa serikali wa matokeo makubwa sasa, kwani viongozi wenye dhamana ya kusimamia mipango hiyo wanadaiwa kutotimiza wajibu wao ipasavyo.
Wapo wanaofuata, lakini kuna wale wanaokosea muda, yani ni timing ile kulingana na muda wa upigaji dawa. Wanatakiwa kunaangalia ni mazingira, hali ya hewa iko ni wakati gani dawa inatakiwa ipigwe.
Uhaba wa maafisa ugani wa kilimo, ukosefu wa vitendea kazi na umbali wa maeneo vinatajwa kuwa ni sababu nyingine zinazochangia wataalamu hao wa ugani kushindwa kuwafikia wakulima wote kwa wakati mwafaka.
Wakulima nao ni mgumu, ni wazito kuja kufika, wanakuja kwa shida sana. Kwa siku unaweza ukapata wakulima karibu 35. Tuna kila Jumatano tunawafundisha kuanzia saa asubuhi saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo wanakuja karibu 35.
Licha ya zao hili kuonekana kuwa mkombozi kwa vijana, bado changamoto inabaki kwa wataalamu wa kilimo ambao wameamua kuwatupa mgongo, lakini bado vijana hao hawajakata tamaa. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.